Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya samia saut wa ya sabiqa alfaut ya kasi alidhami lahma ba'da almaut. Nas'aluka Allahumma alla tadaa lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala dainan illa qadaita wala maridan illa shafaita wala mubtala illa afaita wala dhalan illa hadaita wala baghiyan illa qata'ta wala mayitan illa rahimta wala aduwan illa khadhalta wala asiran illa yassarta wala aiban illa satarta wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah hiya laka ridan walana fiha salahun illa a'antana ala qadaiha birahmatika faya arhamar rahimin. Allahumma ya man kafana kulla shay'in ikfini ma ahammani min umuri dunya wal akhirah wathabbitni ala ma yurdik waqarribni mimma yuwalik mimman yuwalik waj'al ghayata hubbi wa bughdhi fik wa adim alayya ni'mataka wa birrak wala tunsini dhikrak wa alhimni fi kulli hali shukraka ya arhamar rahimin. Amma ba'd, ndugu zangu wapenzi watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa ya Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala utazungumzia kuhusiana na ubora wa kunyoosha swafu katika swala. Tazungumzia kuhusiana na ubora wa kuswali Muislamu katika swafu ya kwanza na ubora wa kunyoosha swafu. Unaweza ukaliona kwamba ni jambo dogo halina maana yoyote, kwani swala si mahali popote tu. Ukiswali nyuma sawa, katikati sawa, pembeni sawa, Lakini kuna malipo min ghairi alqiyasi ya kuswali katika swafu ya kwanza, lakini vile vile kuna malipo ya kusaidiana kunyoosha swafu. Na ndani ya darasa hili tutamuona Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi wakati wa uhai wake, namna alivyokuwa akishadidia jambo hili, akikazana kunyoosha swafu za maswahaba wake. Hadithi iliyopokewa na Jabiri ibni Samura radhiyallahu anhu qal kharaja alaina Rasulullah salawatullahi wasalamuhu alayhi, alitutokea sisi Mtume swalla sallam, faqala, akasema ala tuswafun kama tasufu lmalaikatu inda rabbiha, jamani, ehe, hivi nyinyi hampangi swafu, hamnyooshi swafu sawa sawa kama wanavyopanga swafu malaika inda rabbiha, mbele ya bwana wao. Maswahaba wakasema fakulna ya Rasulallah, tukasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wa kaifa tasufu lmalaikatu inda rabbiha, vipi walikuwa malaika wanapanga swafu mbele ya bwana wao? Hebu tueleze malaika wanapangaje swafu? Maswahaba walikuwa na raghoba ya kujua kwamba namna gani malaika nao wanapanga swafu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qal, Mtume akasema yutimuna sufufa al-uwala wa yatarasuna fi swafi, wanatimiza swafu ile ya kwanza, kisha wanahusiana kunyoosha swafu. Rawahu Muslim, hadithi amepokea Muslim. Wanakazana, wanahusiana, wanahakikisha wanapanga swafu yao inanyooka kama kamba. Tayib, kama tunavyonyoosha sisi kamba wakati wa kupanda, mtu anataka apande kwa mistari yani mazao yake yakae vizuri. Basi ndivyo walivyokuwa wakifanya maswahaba wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasul sallam qal, hadithi kana Abi Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, lau ya'lamu nnasu ma fi nidai wa safi al-awwal, lau wanajua watu mambo yaliyo kwenye adhana, thawabu zinazopatikana kwenye adhana na ubora, waswafi al-awwal, na thawabu zinazopatikana katika swafu ya kwanza, thumma lam yajidu, kisha wasipate nafasi, ila an yastahimu, ila kwa kupiga kura, alaihi, juu ya jambo hilo, lastahamu, wangepiga kura. Yani watu wangejua mambo yanayopatikana kwenye adhana na swafu ya kwanza, halafu wakawa wanagombea hakuna nafasi, ila kila mmoja anataka afanye hivyo ila ili apate nafasi awapige kura, basi ni kwamba watu wangepiga kura nani aadhini. Lakini angalia leo adhana amefanywa ni watu wadogo wanaojifunza funza wenye makamasi hivi, watu wadogo, wanafunzi wa shule na nini. Watu wazima eti mtu akiwa ni ustadhi hawezi kuadhini tena, kazi yao ni kugombea uimamu tu eh? Kazi yao ni kugombea uimamu ili wapate kula hela za sadaka. Hilo ni jambo la ajabu kabisa. Wakati kumbe jambo ambalo kwamba lina malipo makubwa la kuadhini. Haya, tunaona hadithi nyingine, Mtume anasema khairu sufufi rijali awwaluha, bora ya swafu kwenye upande wa wanaume ni ile ya kwanza, washaruha akhiruha, na swafu ambayo ni mbaya ni ile ya mwisho wake. Wewe usiseme mimi naswali popote, hapana. Kuna watu wanakaa mwezi hajaswali swafu ya kwanza. Hiyo siku zote mtu wa nyuma, mimi sitaki kujipendekeza bwana, kujipendekeza kwa kazi gani bwana? Kuna na swali mashehe. Hapana, unakosa ubora. Wa khairu sufufi nisai akhiruha, na bora ya swafu ya wanawake ni ile ya mwisho. Wa sharuha awaluha, na swafu ambayo ni mbaya kwenye upande wa wanawake ni ile swafu ya mwanzo. Na vile vile Mtume Muhammad raa fi ashabihi taakhuran, aliona kwa maswahaba zake kuchelewa. Faqala lahum, akaambia taqaddamu faatamu bih, tangulieni mbele bwana, msikae nyuma nyuma nyinyi, nifuateni mimi. Waliatamma bikum man ba'dakum, na wakufuateni wale walio baada yenu. La yazalu qaumun yataakharun, hawaachikuwa watu wanachelewa chelewa na baki nyuma, hata yuakhirahumullah, mpaka Mungu nao anawachelewesha. Ukitaka wewe kubaki baki nyuma, Mungu anakuweka ni mtu wa nyuma siku zote, hata kwenye nafasi fulani watu wataka wachague mtu, anakuweka nyuma kwa sababu wewe unapenda kukaa nyuma siku zote, Mungu anakuweka nyuma. Hilo ulifahamu. Kwa hiyo hadithi nyingine ya Ibn Mas'udi anasema kana Rasulullah, alikuwa mtu asema yamsahu manakibana, anapangusa mabega yetu, fi salati, kwenye swala, wayakuna, anasema istau, linganeni sawa, wala takhtalifu, wala msikhtalifiane, fatakhlifa qulubukum, kwa sababu mkitofautiana hata nyoyo zenu zitatofautiana. Liyalini minkum ulul ahlami wannuha thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, waambatane na mimi wale watu ambao ni baligh na wale watu wenye akili, kisha wale wanaoambatana na wao, kisha wale wanaoambatana na wao. Ndio Mtume anafundisha hapa. Baada ya yeye watu wazima kidogo wanafuata nyuma yake. Kwa hiyo hapa tumeona namna gani ubora unaopatikana katika kunyoosha swafu na katika kule kukaa swafu ya kwanza. Nimalize na hadithi moja iliyopokewa na Bara ibn Azib, anasema alikuwa Mtume yatakhallalu swafa min nahiyati ila nahiyati yamsahu sudurana wa manakibana wa yaqulu la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Mtume alikuwa anaingia haswa kwenye swafu, anatoka swafu hii anakwenda kwenye swafu hii, anatoka kwenye swafu yake sehemu yake, anaingia kwenye swafu ya kwanza, anatokea swafu ya pili, anaangalia, mwisho anakwenda kuangalia, je, watu wamenyooka vizuri, na huku anasema maneno. Akaambia watu jamani, msitofautiane, kwa sababu mkitofautiana halafu swafu zenu zikapinda, basi nyoyo zenu zitatofautiana. Magomvi kila siku hata isha msikitini, hilo mfahamu. Wakati fulani ngumi zinapigwa misikitini kwa sababu ya kosa dogo tu ya kumkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu hata kunyosha swafu. Mara sasa imamu si kaniambia yeye huyu kanisema, ngumi zapigwa bwana. Ni maneno ya Mtume haya, msione kunyosha swafu ni jambo dogo. Lakini ubora mwingine anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala sufufi alawwal, Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamtakia rehma yule aliye kwenye swafu ya kwanza jamaa. Kwa hiyo lakini vile Mtume akasema pia rusu sufufakum, nyoosheni swafu zenu, wakaribu bainaha, sogeleaneni kati ya swafu na swafu na nyinyi wenyewe, wahadhu bil anaq, elekeaneni hata kwa zile shingo zielekeane. Fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa kulambe nafsi yangu iko kwenye milki yake. Hey. Inni la ara shaitana yadkhulu min khalali swafi, mimi mtume wenu, kwa sababu naona mambo msiyoyaona, wakati fulani namuona sheitani anaingia katikati ya swafu, kaannaha alhadhafu, kana kwamba yeye ni mtoto, yani ana sura kama vile mtoto wa mbuzi. Alhadhafu, anasema mwenye kitabu, bihai muhumala, kwa he iliyopuuzwa isiyo na kitone, wadhalin muujama, na dhali yenye kitone, maftuhata, vilivyokuwa na fataha, yani hadhafu. Hadhafu maana yake nini? Asema wahiya ghanamun sudun, ni mbuzi mweusi sighari, mdogo. Yani Mtume wakati fulani, kwa sababu ya macho yake yanaona vitu tusivyoviona, anatazama kwenye swafu, akiona pale watu wameachana, Ibilisi anakuja kwa sura ya kondoo mweusi bwana, anaziharibu na watekenya watu. Huko kwenye swala, huko kwenye soko, huko nafikiri madili, unafikiri ishu hii ni kwa sababu ya kwamba swafu hazikunyoka, na halafu pia mmepeana nafasi, watu watakiwa wazibe nafasi zile. Kwa ndugu zangu, machache hayatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.